Nina umri wa miaka 21. Nilikuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza. Nilikuwa nasoma Procurement and Supply Chain Management mwaka wa kwanza. Kwa ufupi ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 6, kama sijakosea, ni siku ambayo nilienda kutoa taarifa polisi baada ya kuwa nimefanyiwa kitendo cha kuingiliwa kinyume na maumbile na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda.
Ilikuwaje? Unaweza ukaeleza?
It's okay, unaweza just take your time, eh? Ukiwa tayari endelea.
Ilipokuwa sina hakika, sikumbuki tarehe vizuri. Ilikuwa ni majira ya usiku, mida kama ya saa 1 saa 2, nilipigiwa simu na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Nawanda. Alinipigia simu akiniuliza kwamba uko wapi, nikamwambia niko hostel. Akaniambia nimekuja Mwanza, nipo Rock City. Can we come to meet? Nikamuuliza for what? Akaniuliza, akaniambia kwamba kwa ajili ya kumake apologize kwa sababu huko nyuma tulikuwa hatupo sawa. Basi nikachukulia kile kitu kwa uzito, nikajua kweli ameelewa, kweli alinikosea kutokana na issue ambayo ilitokea huko nyuma, kwa sababu before kitu ambacho tulifanya tukaa kwenye misunderstanding, tulikuwa tuna mahusiano lakini tukaingia kwenye misunderstanding baada ya kuwa ameniplease, anataka mapenzi kinyume na maumbile. Hapo ndipo tukaa tumekuwa apart, ndo misunderstanding yangu mimi na ilipoanzia. Kwa siku alivyokuja kunitafuta akaniambia na you want to make apologize, nikachukulia kitu kwa uzito, nikajua kwamba ameelewa, amenikosea and he want to make a fresh. Basi baada ya pale akaniuliza nauli ya kutoka hapo mpaka kuja hapa ni shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 7,000. Then baada ya pale akawa amenitumia shilingi 15,000 kwa ajili ya nauli ili niweze kufika pale alipokuwa Rock City. Nilipofika pale akaniambia kwamba ukifika tu nitakuona, mimi niko hapa nje parking. Kweli nilipofika pale akawa ameniona, akawa ameniita, alikuwa parking. Gari lake alikuwa amelisogeza kidogo na parking ya magari mengine. Nikawa nimesogea alipokuwepo, then tukawa tumeingia kwenye gari. Nilivyoingia kwenye gari, first akawa amelock milango. Then mtu ni kama akawa amebadilika sura, yani akawa like ash, and akaniambia kwamba kwa nini unanikatalia kitu ambacho nimekuomba? Na maisha magumu ni wewe ndio unachagua kuwa na maisha magumu, lakini maisha sio magumu kama hivyo unavyofikiria. As I said, nitampa dada yako kazi, maisha yako yatabadilika. Najua mara kwanza utasikia maumivu, lakini utazoea. Tukaa tupo kwenye, mimi nikawa niko ninafanya delaying kwa sababu nikashangaa kwa nini why? Nikamwambia umeniita kwa ajili ya apologize, why you still talking the same thing ambacho nilishafanya delay. That time naendelea kuwa na malumbano pale, nika yani vile anaongea, alikuwa anaongea huku ananisogelea. Sasa huku anavua shati anasogea, nashangaa nataka kufanya nini? Vile baada ya kujua anachotaka kunifanya, like nikawa nimerudi kwenye siti ya nyuma, najaribu kuangalia hivi na huku na huko niweze kuonekana, niweze kujitahidi how will I be escape there. Aliniambia kitu kimoja, akaniambia you can go anywhere, yani it's better to relax kwa sababu hakuna mtu anaweza kusogelea gari yangu, kuna walinzi, as you know, walinzi wangu wapo nje. Kwa I was down until he finished, I make a plan. Basi baada ya pale akawa ameunlock milango, then akawa ameniwekea kiasi cha pesa, sikumbuki ni shilingi ngapi kwa sababu sikuzishika zile pesa.
Akaniambia kwamba umeona maisha ni kuchagua. Maisha sio magumu kiasi hicho. Take your money. I was disappointed and sikushika zile pesa kwa sijui ni shilingi ngapi. Nikawa nimeondoka. Nilivyoondoka first nikawa nimerudi hostel. Nilivyorudi hostel nilikuwa nasikia maumivu of course. Nikampigia mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni mama yangu. Mama yangu nikamwambia, she was, yani situation alikuwa anapitia mimi nafikiria alipitia mara mbili kama mzazi. Baada ya yani ila final mama yangu aliniambia niende polisi nikashtaki. Asubuhi ilipofika nilienda polisi kutoa taarifa. Nilivyotoa taarifa, nashukuru walikuwa positive na mimi. Zo kuna changamoto nyingi zilijitokeza wakati nimeenda kumshtaki. Nilienda baada ya pale tumeenda hospitali kwa ajili ya vipimo na kwa ajili ya kupewa dawa. Baada ya pale nikapigiwa simu na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Akanipigia simu akaniambia nahitaji kukuona. Nikamwambia niko na mapolisi siwezi kutoka sasa hivi. Akaniambia naomba sisi mniongee nao. Akawa ameongea nao. Alivyoongea nao akawa ameambia mleteni huyu binti ofisini kwangu. Nikawa nimeenda ofisini kwake, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza hapo. Tulifika ofisi ya mkuu wa mkoa, akaambia wale mapolisi watoke nje watuache mimi na yeye. Tulivyobaki mimi na yeye, akaniambia kwamba kesho anahitaji niende nikafute kesi. Afu wenyewe wataangalia jinsi gani wanalimaliza ili jambo kifamilia. Baada ya pale, wakati tulipokuwa anaendelea kuniambia kwamba niende nikafute kesi, alipiga simu Nawanda. Wakawa wanaongea kilugha, sijui nini walikuwa wanaongea. Then baada ya pale akawa ameomba Nawanda akaomba kuongea na mimi. Nilikuwa nimekataa kuongea naye. Mkuu wa mkoa wa Mwanza akawa ameweka loudspeaker ili nimsikilize Nawanda anasema nini. Nawanda alini please akanitaka kwamba niende nikafute kesi, then waangalie jinsi gani wanalimaliza hili jambo kifamilia. Sikuweza kumjibu ndio wala hapana, nilikuwa quiet. Then baada ya pale akawa amewaita waandishi wa, I mean, sorry, akawa amewaita mapolisi wakawa wameingia ndani. Walivyoingia ndani akawa amewaambia kwamba nishaongea na binti, kwa hiyo kesho mumpokee, anakuja kufuta kesi. Baada ya pale of course maaskari walikuwa kwa upande wangu, baada ya kuwa tumeondoka pale kwa mkuu wa mkoa, tulipofika nje wakaniambia this guy saizi amerelax, anajua kwamba kesho utakuja kufuta kesi. Kwa hiyo let do everything usiku huu, tutakuja usiku huu, tutafanya kila kitu usiku huu, kwa sababu he want to use his power katika hichi kitu, wakati ni kitu ambacho anakosea. Basi tukawa tumefanya taratibu zilizofuata kwenda kuchukua nguo zangu ambazo nilizivaa siku hiyo ya tukio na kuchukua nguo zangu za kubadilisha, kwa sababu mkuu wa kituo cha polisi Mwanza alisema kwamba nitafutie sehemu ambayo itakuwa safe kwa wakati ule. Kwa baada ya kumaliza hivyo kuchukua nguo zangu nyumbani, tukawa tumerudi polisi kwa ajili ya kunichukua maelezo. Aliponichukua maelezo, siku iliyofuata asubuhi tukawa tumeenda Rock City kwa ajili ya kwenda kuangalia CCTV camera kwenye lile tukio, kwenye eneo la tukio. Nikaanza kupigiwa simu na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amenipigia simu kwa sababu jana yake aliniomba namba ya mama, sikumpa, kwa aliendelea kunitafuta ili asisitize kwamba niende nikafute kesi. Basi ile simu yake sikupokea, namba nyingi ziliendelea kunitafuta, namba ngeni wakiwa wananitafuta. Baada ya pale simu yangu ilichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi, nikawa sina mawasiliano tena. Baada ya pale mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na Nawanda wakawa wameenda kunitafuta chuo kwa Kwenda kutafuta rafiki zangu ili wawasaidie jinsi gani ambavyo wanaweza wakanipata. Baadaye wakawa wameelekeza wapi ninapokaa, wakaenda nyumbani ninapokaa wakanitafuta. Wakaahidi kwamba atakayempata Tumsime tutampatia 400,000. Kwa everyone wakawa wanatafuta Tumsime ili na vitu kama hivyo. Baada ya pale maisha yangu of course nilikuwa ni mtu ambaye yani nilitafuta sana, ni mtu ambaye ila nashukuru usalama, nashukuru mapolisi walikuwa on my side, walihakikisha wanaweza kuni protect, nilikuwa safe kwa muda wa kipindi hicho. Baada ya pale tumemaliza kufanya taratibu zote za uchunguzi, mimi nikawa nimerudishwa kwenda chuo kwa ajili ya kuendelea na masomo. Nikawa nimepelekwa chuo, nikawa nimerudi hostel. Baada ya pale mamangu akawa amekuja, kwa sababu alikuja kama mzazi kwa jambo ambalo limenitokea, sijajua ni. Baada ya pale mamangu alikuwa amekuja na watu wengine watatu kama sijakosea vizuri. Wale watu walikuwa wamekuja wakiwa wametumwa na Nawanda ili waje kuni please kuhusiana na hii kesi. Kwa hiyo walikuwa tayari waishaongea na mamangu, walikuwa tayari waishampa pesa mamangu. And as you know, sisi familia zetu familia za kimaskini. Pesa huenda alizompa ni pesa ambazo hajawahi kuzishika kwenye maisha yake, mambo mengi and all stuff. So, kama mzazi like alivyokuja aliniambia kwamba mwanangu, angalia since hili jambo limetokea maisha yako yapoje? Hujaenda chuo toka jambo limetokea. Usalama wako unakuwa vipi? Leo muda huu kipindi hiki askari walikuwa hapo huko kwenye protection ya askari. Leo wamekurudisha hapa nyumbani. Haupo na askari tena. Can't you think watu wataacha kuendelea kutafuta? Nikiwa kama mzazi wako, yani sitokuwa na amani kwamba sijui mwanangu maisha yake usalama wake utakuwa vipi. Kwa nini usikubali haya mambo yakaisha ili uishi maisha yako kama zamani, usalama wako uwepo? Mimi nikiwa kama mzazi naomba haya mambo yaweze kuisha kwa sababu you have a future. Afu sitopenda kuendelea unaishi kwa wasiwasi, unaishi unatafuta, unafanyaje. Basi baada ya pale I was down by the way. Nikasema nika accept what my mom she asked for me. Nikasema let life goes on. Nikasema sawa. Nikawa nimesema sawa, nimesamehe. Baada ya pale wale watu walioagizwa na Nawanda wakawa wameniomba nibadilishe nguo kwa ajili ya kwenda kufanya utaratibu mwingine kwa ajili ya kwenda kufuta kesi. Tukawa tumeenda, kwa sababu tukawa tumeenda kwenye hiyo hoteli Gold Crest. Tulienda kwenye hoteli, tukawa tumekaa, tukawa tumeletewa vinywaji. Wakati tunakunywa pale vinywaji, nikawa nimeletewa barua ambayo ilikuwa iko imeandikwa kwa maandishi ya kijani. Nikaambiwa ni copy ile barua. Sikujua chochote wala sikuwaza chochote. Nilikopi kama ilivyo ile barua, nikawa nimewekewa dole gumba, nikawa nimeweka. Baada ya pale tukawa tumeendelea kufanya taratibu zingine sasa kwa ajili ya kufuta hiyo kesi. Tulipofika polisi, nikawa nimeambiwa nisome ile barua ambayo nimekuja nayo, nikawa nimeisoma ile barua. Nilivyoisoma ile barua, kuna neno moja ambalo liliandikwa nisitumike kisiasa. Kuna askari akaniambia rudia kusoma hilo neno, nikarudia kusoma lile neno. Akaniambia unamaanisha nini unavyosema ile neno? Sikujua chochote nijibu, nikawa tu nipo kimya, sielewi chochote, sijui chochote. Wale askari wakawa wameelewa, akasema hii barua hujaandika wewe, hii barua umekopishwa. Yaani for your age and the situation ulionayo, and haya maneno ni ya kiwakili, huwezi kuwa umeandika hii barua. Na kwa nini barua wakuandikisha hotelini? Kama ulikuja kuitoa taarifa polisi, Kwa nini usikae hapa polisi, hiyo barua ukaandika hapa polisi tukakuona umeandika hii barua. Hii barua sisi hatuipokei. Basi ile barua haikupokelewa polisi. Baada ya pale wakasema watanichukua maelezo mengine kwa ajili ya kufuta kesi. Yaani nikawa tumeondoka na kujua kwamba mambo yameisha, mimi niendelee na masomo, maisha mengine yaendelee. Zimepita kama siku kama moja mbili, mambo yakawa yamekuja sasa public, yakawa yamekuwa social media. I was down, nakumbuka nilikuwa naangalia taarifa habari Wasafi na kuta nasoma barua yangu kwamba tumsime Mathias, like my name is there. Okay, fine. Na ile barua ambayo walituma alikuwa ni Nawanda kwa lengo la kwamba yeye akiulizwa kuhusiana na hichi kitu, kwa akatumia ile barua yangu kama chambo kwamba mimi nionekane natumika kisiasa kutokana na yale maneno alikuwa ameandika mle. Sikujua kama atakuja kuyatumia as advantage kama ile. I was down, yani sikujua nini ambacho nitafanya. Yani basi baada ya pale nikawa nimeondolewa pale nilipokuwa nakaa kwa ajili ya usalama, nikawa nimepelekwa sehemu nyingine. Baadaye maaskari walinitafuta wakaniambia kwamba wana mazungumzo na mimi. Nikawa first kwanza tulienda chuo, nikawa nimeenda chuo kwa ajili ya mkuu wa chuo kuniuliza about nina mpango gani na chuo, je, kupostpone na mambo mengine kwa ajili ya kuhusiana na education. Kwa hiyo walinipa muda kwa ajili ya kufikiria. Then nikawa nimechukuliwa na maskari kwa ajili ya kunichukua maelezo mengine nini kilitokea baada ya wao siku ile kunirudisha chuo. Basi nikaelezea kila kitu kilivyokuwa, and nashukuru Mungu there was same pass walielewa my situation, mambo ambayo napitia, kwamba ilikuwepo pia kuna force ambayo ilitumika ya mimi kukubali kufuta ile kesi. Kwa hiyo wakasema kwamba as long as hatuna maelezo yako ya wewe kufuta kesi and ile barua na sisi bahati nzuri hatukuipokea hapa polisi. Kwa hiyo sisi hii kesi tunaomba utuahidi kitu kimoja, kama tutaendeleza, upo tayari kushirikiana na sisi kwa ajili ya kutoa ushahidi? Nikasema nipo tayari, kwa sababu sikujua the impact ya each kitu, yani baada ya mimi kukubali kumsamehe sikujua nini ambacho atakuja ku create mbele. Kwa hiyo nikachukuliwa kwa ajili ya kutoa maelezo upya, maisha yakawa yapo hivyo. Baada ya pale nakumbuka nikaja kutafuta na Nawanda, aliunganishwa na rafiki zangu, akawa amenipigia simu akinipraise sana kwamba nikiambiwa kuhusiana na mambo ya kesi nikatae, mambo mengi naambiwa.
Samahani dada, Tumsime, tunaomba umalize useme nini unataka.
Okay. Kwa hiyo situation ndo
Au hujaelewa swali lako? Eh?
nachoomba ni kwamba hii kesi yangu iende mahakamani ili kila mtu apate haki yake. Kama mimi namsingizia, basi ionekane mimi nipewe adhabu kwa hiki ambacho kama namsingizia. Kama amenifanyia mimi makosa, nipewe haki yangu, kwa sababu inavyokuwa delayed haifiki mahakamani, kila mtu ataendelea kuwa na yani na definition yake kuhusiana na hichi kitu. Ninachokitaka ni kwamba yani ukweli ujulikane na kila mtu apate haki yake. Mimi chuo nimefuta usajili Nitaanza upya mwezi wa 10, nitalipiti kutokana na kipindi ambacho nilikuwa niko polisi hivi, kuna mambo mengi nilimiss hapa chuo. Kwa hiyo ilionekana nikisema ni postpone nitakaa sana nyumbani mpaka kuja kuanza semester ya pili. Kwa wakawa wamenishauri bora nifute usajili nije nianze upya.
Mpaka sasa labda kuna simu ambazo bado unaendelea kupokea labda za vitisho au kushinikizwa kukaa kimya juu ya hili?
Nilitafutwa mwanzoni naambiwa na ndugu zake na Wanda. Niliambiwa pia mkuu wa mkoa alikuwa ananitafuta, japo yani sehemu ambayo ninaokaa mimi si changamani na watu, kwa sio rahisi kujua kwamba natafutwa au nini. Baada ya kupata tu zile taarifa mwanzoni, sijapata taarifa nyingine tena.
Labda tukaribisha maswali kwa wengine.
Okay. Anaanza na okay, sawa.
Asante. Mimi naitwa Bakari Jambo, nipo Mwananchi. Karibia masuala ambayo nilikuwa nataka niulize amejibu katika maelezo yake, lakini kuna issue napata kidogo kwa kasi. Kuna ile barua ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni, imeandikwa kwa mkono. Sasa nataka nijue baada ya kupelekewa pale polisi, kwa ni hotelini, uliikopi wewe kwa mkono au ilikuwa tayari imeshaandikwa ukaweka dole gumba? Hilo la kwanza. Alafu swali la pili,
Ndio.
kulikuwa kuna taarifa pia hata sisi tulisikia kwamba mamako alipewa hela nyingi sana katika kuhakikisha hili linaazimwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nataka tufahamu, unakumbuka hata kiwango ambacho alipewa mamako? Maana ulisema kwamba hajawahi kushika hizo pesa, lakini ni pesa nyingi.
Kuhusiana kwanza na barua, barua nilikuta imeshaandikwa, ilikuwa kwenye maandishi ya kijani, mimi nikapewa karatasi nyingine ni copy. Niliandika ile barua ni mimi kwa mkono wangu, ila nilikopi ambayo barua ambayo kwa tayari ishaandikwa, nikawa nimewekewa na dole gumba. Lakini baada ya kupeleka polisi wakarealize sio mimi ambayo nimeandika, wakawa wameikataa.
Na issue ya pesa.
Kuhusiana na fedha, ni kweli mamangu amepewa pesa, lakini sio pesa nyingi za kwamba kama watu wanavyosema. Amepewa pesa, yani ni pesa ya kawaida sana, yani ni utu tu ambao sijajua kama mzazi, sijajua ni hali yetu hizi za kimaskini, ni pesa ndogo sana ambazo mamangu alipewa. Alimwambia, alikuja pale wakati anakuja anampigia magoti kumuomba msamaha mamangu. Baada ya mama kumsikiliza, akamwambia mama, nimekuja na shilingi milioni 5 kama asante kwa kunisikiliza. Mamangu akamwambia hawezi kuzipokea, akamwekea kwenye akaunti zile pesa. Kwenye akaunti, lakini akawa amemwekea shilingi ngapi? Akawa amemwekea milioni 3, lakini ikawa imeandikwa pale amemwekea milioni 5. Ni milioni 3 tu. Ni mamangu ni kwamba tu aliamua tu kusamehe kutokana na maisha ambayo unapitia, lakini sio kwa zile pesa alizopewa.
Mpaka sasa, samahani Maria, msimamo sasa wa mamako ukoje? Kwa sababu alijaribu kushirikiana na yeye kukaa kimya, lakini sasa kitu kishajulikana kishakuwa kikubwa, na mpaka huyo sasa hivi mkuu wa mkoa tunaona alishatangulia. Mama msimamo bado anasema tusiime, nyamaza kimya, au anasemaje? Na zile hela alirudisha au alikaa nazo?
Msimamo wa mama ni kwamba yeye alivaa kama mzazi kutokana na akiona na situation ambayo mimi nilikuwa napitia, lakini hakujua kwamba yani haya mambo baada ya kuwa amesamehe nini kitakuja kutokea, nini ambacho huyu mtuhumiwa alikuwa anakicreate kupitia ile barua ambayo aliniambia ni copy. Hakujua kama mwisho wa siku atakuja atachukua ile barua atasema kwamba mimi nisitumike, yani kwamba mimi natumika kisiasa, inaonekana kuna mtu amenituma kwa ajili ya kwenda labda kumchafua. Kwa hicho kitu mama kimemdiscourage sana na amejutia kwa nini hata mara ya kwanza alikubali kumsikiliza na kusema, yani kumpa nafasi ya kukubali kumsikiliza.
Yeye yuko upande wangu this time, amesema is not a good person, hana utu pia.
Swali lingine, hebu John.
Okay. Tusiime, naomba nikuulize maswali kadhaa, lakini swali la kwanza nataka kujua kulingana na tukio ulilofanyiwa au ulilotendewa, ni wazi kabisa hapa kulikuwa kuna ukaribu baina yako wewe na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda tungependa kujua una mahusiano naye ya muda gani kiasi ambacho kuzoea mpaka kuhitaji hicho alichokihitaji. Lakini umezungumzia kuhusu mama kupokea pesa. Mbali na mama, kwa upande wako wewe, kuna pesa yoyote ambayo ulipokea kutoka kwa Nawanda? Lakini pia ulikuwa unazungumza juu ya ulikuwa unafanya kuhamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ningependa kujua ni kina nani hasa ambao walikuwa wanakuchukua wewe kutoka sehemu moja kwenda nyingine? Je, ni polisi au ni watu wengine ambao nje na polisi?
Angejibu kwanza wewe kwanza.
Okay, sawa.
Eh. Sio kama mengi imeweka sawa. Maana ni muhimu sana.
Okay, sawa.
Nimesahau swali la kwanza.
Okay, sawa. Tungependa kujua una uhusiano wa muda gani na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu?
Nilikuwa na mahusiano naye, tulikuwa tuna mahusiano kama ya kimapenzi, lakini we had no sex before because ali ask kwangu yeye kitu anachotaka ni mapenzi ya nyuma tu. Hapo ndipo ambapo misunderstanding mimi na yeye ilipotokea. The time anafanya kile kitu ilikuwa ni the first time.
Uhusiano wako? Okay.
Mlikuwa kwenye uhusiano wa muda gani?
Yes, muda.
Tulikutana ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa kwanza, ambapo tulikuwa tumealikwa kwenye birthday. Yaani mimi na yeye tulikuwa tumealikwa kwenye hiyo birthday.
Miezi 6 sasa.
Ndio, hiyo mwezi wa kwanza. Kwa hiyo baada ya kunikuta pale alihitaji kunifahamu familia yangu, background yangu. Na katika kumuelezea background ya familia yangu nikamwambia kwamba dadangu mimi amemaliza chuo, yupo nyumbani bado hajapata kazi. Akawa ameniambia kwamba ana dada lazima tumsaidie aweze kupata kazi. Anaomba namba yangu ili tuweze kumsaidia dada aweze kumpatia kazi. Kwa hapo ndio ulikuwa mwanzo wa kujuana mimi na Nawanda. Baada ya pale akani approach, tukawa tuna mahusiano yeye ya mbali. Zoea alikuwa hapo Simiyu, mimi niko Mwanza. Tukawa tunachati vizuri, ananitumia hela za kujikimu. But shida ilikuja kuanzia baada ya yeye kuwa ananitaka kwamba tukiwa kwenye relationship yeye anataka tu mapenzi ya, yani mapenzi ya kufanya nyuma. Hapo ndo tulipo mawasiliano yakawa amekata kwa muda kama miezi kadhaa. Kwa siku anakuja kunitafuta, alinitafuta kwa lengo la kwamba ani please kwa kutokana na kile kitu alichokiomba kwangu.
Okay. Swali lingine nimekuuliza kwamba mbali na mama, kwa kuwa wewe ulikuwa una mawasiliano naye ya karibu, kuna kiasi chochote cha pesa ambacho ulipokea kupitia akaunti zako au namba yako ya simu, ukiachana na pesa ambayo ilipelekwa kwa mama?
Ndio.
Ni kiasi gani?
Milioni 10.
Milioni 10.
Ndio.
Ilikuja kwa jina gani?
Walinikabidhi, ilikuwa ni ipo kesho.
Ulipewa keshi milioni 10. Okay, sawa.
Ulizichukua hizo pesa?
Unazo?
Unazo?
Ndio ninazo.
Okay, sawa. Swali lingine, umezungumza kwamba ulikuwa unahamishwa kwa maana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nilitaka kujua ulikuwa unahamishwa na vyombo vya usalama kwa maana ya polisi au ni watu wengine ambao hawahusiki na vyombo vya usalama?
Ni askari ndo walikuwa wanahusika na usalama wangu kwa kipindi ambacho walinitoa pale hostel.
Okay. Basi sawa. Swali langu lingine ambalo linaweza likawa la mwisho ili niwape fursa na watu wengine. Umezungumza mara kadhaa umepigiwa simu na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mtanda.
Ndio.
Kwenye historia ya mahusiano, Mheshimiwa Nawanda
Ndio.
ana ukaribu wa kiasi gani na mkuu wa mkoa wa Mwanza kiasi ambacho anaweza Kuweza kuingilia hili swala kati na kuweza kukushawishi kwa vile ambavyo unafahamu?
Sina uhakika sana kama ni marafiki au ni ndugu, ila ni watu ambao wana ukaribu, kwa sababu toka siku ya kwanza baada ya mimi kutoa taarifa polisi, baada ya mkuu wa mkoa kuniita ofisini kwake, alimpigia simu wakawa wanazungumza kilugha. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana. Zo sikujua walikuwa wanamaanisha nini yale mazungumzo yao.
Okay, sawa, mimi nimemaliza.
Mbali na kuacha chuo, kuna namna nyingine ambayo umeathirika kutokana na hili ambalo limekukuta?
Ndio watu baada ya kuwa yamekuwa social media, watu wamekuwa kila mtu akiwa na maoni yake kuhusiana na hichi kitu kwamba naonekana ninatumika kisiasa kumchafua. Yaani kuna watu wananitazama, yani kuna wengine wananitazama kwa sura ya tofauti, kuna wengine ambao wame take it positive, maneno yamekuwa mengi, yani ni
Haya.
Mimi na swali moja. Okay, kabla ya kesi hii hapa huko nyuma ulishawahi kuwa na kesi yoyote ambayo inafanana na hii?
ndio.
Kwa sababu nataka kujua kama ni kweli kuna document ambazo wakati issue imeenda public, kuna document nyingine ni za mahakama, lakini pia na nyingine za barua nyingine. Inaonekana pia ulishawahi kuandika barua kama hiyo, lakini pia ulishawahi kwenda kufungua kesi ambayo inafanana na tukio kama hilo la kiongozi mwingine ambaye naye ni mkuu wa wilaya.
Hapana, sijawahi kuwa na kesi ya mkoa wa wilaya. Kesi nilokuwa nayo sasa hivi, yani of course nishawahi kufanyiwa kitu kama hiki. Yani nilikuwa kwenye umri mdogo, nilikuwa na mahusiano na ni mkaka tu wa mtaani tu, na kutokana nilikuwa na umri mdogo, nipo shule, mama yangu kama mzazi alitake responsibility, akaenda akafanya jukumu lake kama mzazi, yule mkaka akachukuliwa hatua na haki ikafanya kazi yake. Lakini sio kwamba nilikuwa na sijui na mkuu wa mkoa, sijai kuandika barua ya namna yoyote. Hichi kitu ambacho kimetokea sasa hivi ni kitu, yani ni vitu viwili tofauti, lakini hata kama nishai kufanyiwa kitu kama kile, haijasifai kwamba leo tena nije nifanyiwe kitu kama hichi.
Sasa bibie, hizo milioni 10 ulizochukua mpaka hivi sasa hujarudishwa kwa mwenyewe na unataka pelekwe mahakamani, itakuwaje?
Pesa zipo, yani pesa zipo, pesa zao nitawarudishia, sijatumia hata senti 5. Pesa zao zipo, nitawarudishia.
Sasa mimi nitaka nijiridhishe. Niamini vipi wewe utumie kisiasa? Hebu nithibitishie.
Situmiki kisiasa kwa sababu muhusika alinitafuta yeye mwenyewe akiwa akanitendea hicho kitu. Nimeenda hospitali, vipimo vimeonyesha, nimepewa dawa, natumia dawa, kila kitu, ushahidi upo, CCTV camera, kila kitu alichonifanyia kipo. Sasa hapo inakuwaje nimetumika kisiasa? Yaani kwamba kuna mtu anaweza akawa amemtuma kwamba aende akanifanyie kila kitu. Na mwisho kabisa ile barua ambayo nimeandika, si yani sijaandika, nilipewa ni copy, na ni barua ambayo haipo polisi.
Polisi wanasemaje kwa nini shauri lako halifikishwi mahakamani? Wewe wanakuambia nini? Ukienda pale polisi, polisi ambapo DPP au mwendeshaji au mpelelezi wako wa kesi anakuambia nini? Kwa nini mpaka hivi sasa hajafikishwa mahakamani?
Yaani ni kwamba polisi wanafanya kazi yao kama mapolisi, wanajitahidi, they very concerned na mimi, lakini kuna watu wakubwa wako nyuma kwenye hichi kitu. Kama nilivyosema, yani kwenye hichi kitu kabla hakijago public, yani na kinavyoendelea, kuna watu wako nyuma ya huyu mtu ambao ni watu ambao wanawafanya polisi washinde kuwa forward na hichi kitu. Kama hivyo mkuu wa mkoa wa Mwanza, yani I said this, lakini yani kuna maisha baada ya press. Mimi pia security yangu sijui.
Haya, tukushauri.
Binti huyu alipokuja kwetu,
Na akatuelezea hadithi yake na jinsi ambavyo wanapata changamoto na mitandao. Sisi wenyewe tulikuwa tunaona kwenye mitandao habari tofauti na anayoisema. Kwa hiyo akaomba, jamani, mimi nataka jamii ifahamu ukweli, ifahamu hadithi yangu mimi, upande wangu mimi. Kwa hiyo tukasema kuliko Dr. Anna Henga aanze kuongea kwa niaba yake, ngoja yeye aongee mwenyewe, wake na uhuru wa kujieleza, na sio mtoto, ameshazidi miaka 18, kwa hiyo anaweza akaeleza hadithi yake. Kwa hiyo tumemwacha aongee. Lakini sasa sisi upande wetu wa sheria ni kwamba kwenye utawala wa sheria hatuwezi kumhukumu moja kwa moja aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu kwamba amefanya hicho kitendo. Hatuwezi kusema huyu anasema uongo. Tunachotaka ni kwamba iende mahakamani, mahakama ikaseme, kwa sababu hapo mpaka hapo ni mtuhumiwa. Mahakama ikaseme kweli hicho kitendo kilifanyika na itoe adhabu. Na kama atakutwa na hatia hicho kitendo chini ya kifungu cha 154 cha sheria ya makosa ya jinai, inaitwa kwa Kiingereza inaitwa unnatural offenses, au Kiswahili chake nadhani inaweza kwamba kumuingilia mtu kinyume cha maumbile, ambacho kina adhabu, ni kosa la jinai, lina adhabu ya kifungo cha maisha au miaka 30. Kwa hiyo ni kifungo kirefu, ni kosa ambalo ni serious crime, ni adhabu ya kosa ambalo ni kubwa la jinai. Kwa kama atakutwa na hatia, sisi hatutoe hukumu. Sisi pia ni watetezi wa utawala wa sheria. Procedure za sheria zifanyike, mahakama ichunguze, iite mashahidi, iite ushahidi wa vielelezo alivyonavyo binti ili haki iweze kutendeka. Kwa hiyo na hasa mahakama haiwezi kupokea hili shauri mpaka liwe limetokea polisi. Kwa hiyo tutoe wito tu kwa polisi wa Mwanza na maeneo yanayohusika tukio lilipotokea waweze kufanya kazi yao. Nadhani kwa sababu ilikuwa ishafika kwao, waongeze spidi kidogo ya upelelezi, kwa sababu masuala pia yanayohusiana na ubakaji, masuala ya kuingiliana, huwa ushahidi wake unapotea kirahisi. Kwa hiyo ikichukua muda mrefu itapotea. Tofauti labda mtu anasema nimeingiliwa, nimebomolewa nyumba yangu, inakuwepo pale, inaonekana. Kwa hiyo hili linachukua muda mrefu, ikichukua muda mrefu ushahidi unapotea. Ya, kwa hiyo anaweza kama atakutwa na hatia ni section 154, kifungu cha 154 au kifungu cha 133 cha sheria ya makosa ya jinai. Cha 154 ni kuingilia kinyume na maumbile, 131 ni ubakaji. Kumuingilia mtu kinyume na ridhaa yake. Haya, kwa hiyo mimi naomba nitoe wito kwa polisi, nitoe pia wito kwa jamii. Na jamii tusiwe haraka sana wa kuhukumu kabla hatujasikia mahakama inasemaje. Kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao kuna hukumu za kila aina. Kuna picha nyingine mtu katolewa binti sura sio yake, sura nyingine anavuta sigara, sio anavuta shisha. Kwamba muone binti mwenyewe ndio huyu. Kwa kuna habari nyingi sana, Kiingereza wanasema disinformation na misinformation zinaendelea. Kwa hiyo tusihukumu, tusubiri kesi iende mahakamani. Lakini vile vile hata huyo alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, mimi simhukumu kwa sababu mahakama haijasema. Kwa hata yeye tusimhukumu. Tuchukue haya maelezo vizuri, na binti tumemwambia aweke ushahidi wote sawa, kama mwandishi wa habari mmoja hapo alivyosema, aweke ushahidi wake sawa, kila kitu aweze kwenda mahakamani na atoe ushirikiano kwa polisi na mahakamani. Alafu kitu kingine ni kuna masuala moja kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia linaita tafsiri yake ni kumlaumu mwathirika. Kwa Kiingereza inaitwa blaming the victim. Kwa hiyo pia tujiepushe na hiyo kusema wewe mtoto mdogo ulikuwa na boyfriend wako mkuu wa mkoa, wewe mtoto mdogo unatembea na nini na nini. Tuachane na hivyo vitu. Tuangalie swala la haki ya huyu mtu. Tuangalie swala, tusimhukumu kwa kitu chochote, tusimlaumu kwa sababu ya kufanyia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, natoa tu kwa mtazamo wa kisheria. Cha muhimu kesi iende mahakamani. Kwa sisi tunaendelea kama wanasheria, tunaendelea kuwasiliana na polisi wa Mwanza, tulishaanza. Lakini alipokuja kusema naomba niseme story yangu, tukasema tumpe hilo jukwaa aweze kusema hadithi yake. Asante.
Jamani, mimi nimekuja hapa kwenye vyombo vya habari ni kwa sababu ya usalama wangu na kwa ajili ya kuweza kuwaambia watu juu walokuwa na mtazamo chanya hasi kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea, sababu kila mtu alikuwa anaongea kwake. Lakini mwisho kabisa, naomba sana Mheshimiwa Rais aweze kuingilia, naomba sana aweze kuingilia hili jambo, kwa sababu jambo langu Nyuma hili jambo kuna watu wakubwa na wazito, sijaweza kuwataja wote kwa ajili ya usalama wangu pia. Naomba waingilie kati ili kesi yangu iweze kwenda mahakamani ili kila mtu aweze kupata haki yake.